Kusisitiza katika mazungumzo yetu kwa sababu tumezungumzia pia taarifa iliyotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kubwa ambalo tumekubaliana ni kuhakikisha kila mmoja wetu anatimiza wajibu wake. Na maelekezo yangu makubwa ni kuzitaka sekretarieti za mikoa, kwa sababu hapo ndio tumeona pia ipo changamoto. Kwa mujibu wa sheria na mwongozo wa mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa, kuna kitu kinaitwa sekretarieti ya mkoa ambayo ndiyo chombo cha kumshauri Mheshimiwa RC, lakini hasa kuzishauri halmashauri katika masuala mbalimbali ya usimamizi wa makusanyo na mapato na matumizi ya serikali. Kwa hiyo hapa nimekubaliana na mshukuru mkuu wa mkoa amelipokea, nimeitaka sekretarieti ya mkoa wa Dodoma kuhakikisha wanazishauri na kuziwezesha halmashauri katika masuala mazima ya mapato na matumizi ya fedha za serikali. Na tumekiona hapa kwa kweli bado ni, yani tuachane ile mambo ya kuandikiana tu makaratasi. Kwa hiyo wanatakiwa kila kota waende kwenye halmashauri husika au wanaita halmashauri husika inakuja, mnakaa mnajadiliana mipango yenu ya maendeleo ambayo mmeipanga kuitekeleza kwa muda huo, kwamba hii ni miezi mitatu, makusanyo mpaka dakika hii yako asilimia ngapi? Kwa nini fedha zimekusanywa na mawakala hazijapelekwa benki? Kwa nini hapa tumeona mnatakiwa kuomba fedha hizi za miradi ya maendeleo hamjaomba? Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisisitiza nikiwa waziri ambaye nimepewa kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mkono wangu wa kutekeleza majukumu yangu ni sekretarieti za mikoa ambazo zinasimamiwa na mkuu wa mkoa. Hilo labda ndio kubwa ambalo tumekubaliana. Lakini la pili ni kuhusu taarifa ya CAG. Wakurugenzi na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wameipokea na watajadili, na tunaamini kwamba zile hoja ambazo amezibainisha CAG zitafutwa, kwa sababu pia kuna dhana kwamba ukishapata hoja zenye hati zenye mashaka, maana yake kwamba labda kila kitu hakijakaa vizuri. Kwa hiyo pale ambapo kutakuwa na ufafanuzi, basi tunaamini ufafanuzi huo utakubalika na CAG. Lakini maelekezo ambayo nimeyatoa na narudia kuyasisitiza ni kuwabainisha watumishi wote ambao wamehusika au wamethibitika kuhusika na ubadhirifu au uzembe au matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Nadhani ndio maelekezo ambayo nimeyatoa, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini jambo jingine ambalo tumekubaliana ni kutatua pia, kujaribu kujenga mahusiano mazuri baina yetu, kati ya mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, dasi, kwa sababu wote ni serikali hii. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, serikali ni moja. Kwa hiyo tunatakiwa pia tufanye kazi kama timu, lakini pia tushirikishane na kuhakikisha kwamba tunafanya na kutekeleza wajibu wetu. Nimalize jingine, mkuu wa mkoa, la kutaka kwamba pia ni lazima sasa, najua mnafanya, lakini tuandeni tukaongeze kasi ya kutatua kero za wananchi. Mimi napata message mengi, wananchi wana malalamiko ya ardhi, wanadhulumiwa. Kuna mambo mengine unaweza ukayaona labda huyu kasimamishwa isivyo halali. Kama mimi naamini kabisa mkuu, haya mkiyafanyia kazi yataweza pia kupunguza kero na changamoto za wananchi. Nadhani hili pia Mheshimiwa Rais alilisisitiza vizuri. Tujitahidi ziara za kwenda kwenye wilaya.